Licha ya siasa zilizopo, kuna maeneo mengine tunaangalia kuhusiana na vitu vingine mbadala ambayo pia ni muhimu sana katika maisha yetu.
Naam.
Kwa hiyo ni taarifa njema kutoka kwa Crispin. Na pia vile vile kuku katika maeneo ya Trans Nzoia ni kwamba kundi la vijana linawataka wagombea wa nyadhifa mbalimbali za kisiasa eneo hilo, haswa wa kiti cha ugavana, kuchapisha manifesto zao ili wapiga kura wafanye uamuzi bora.
Kwa hivi sasa tunaungana naye Collins Shitiabai ambaye kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba anazungumza na baadhi ya vijana kutoka kaunti hiyo ya Trans Nzoia.
Lulu la Rashid hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ni vijana ambao wanasema kwamba ni msimu wa siasa na ndiposa waweze kujua wanasiasa watawafanyia nini baada ya kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Ni lazima wakuwe na manifesto yao ndiposa waweze kuwafuatilia katika kipindi cha miaka 5 ijayo, kama watakuwa wametekeleza yale ambao wamekuwa wakiyapanga ama wakiyasema katika mikutano yao ya kisiasa. Lakini wanasema kwamba idadi kubwa ya wanasiasa hapa katika kaunti ya Trans Nzoia bado hawajafanikisha kuhakikisha kwamba kila kijana au kila mkazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanapokea nakala za manifesto, ndiposa iwe rahisi kuwafuatilia. Iwapo hawatatekeleza hayo, basi kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2027 itakuwa rahisi kuwaondoa katika nyadhifa na pia kuwachagua viongozi wengine. Hapa niko na baadhi ya vijana, hebu mtuambie, je, mnatarajia songa tu upande huu, mnatarajia kufanikisha hilo kupitia njia gani na kuhakikisha kwamba mnapata nakala hizo?
Kwanza kabisa nataka nishukuru Citizen TV kwa kuweza kutupea wakati huu kuweza ku air our issues. Vile tunavyojua imebaki siku kama 20 hivi tuende kwa uchaguzi mkuu, na sisi kama watu wa Trans Nzoia tumekuwa na shida mingi ya uongozi katika hii county. Ukiangalia the past 10 years of devolution, hakuja kuwa na that accountability process, there hakuja kuwa na clear way of holding our leaders accountable.
Na mtazamaji tu ya radhi, ilikuwa kwa vijana washaanza kutoa maoni yao, maanake ni muhimu kwamba kwa hivi sasa zimebakia siku za kuhesabu, ila hali wananchi wanasikia tu maneno katika kampeni, lakini manifesto hawajaziona. Wanataka wasome manifesto ili ya kila mgombea wafanye maamuzi ya busara. Nafikiri ni kitu cha maana sana ambacho wanakihitaji kule Trans Nzoia.